Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, mwanadada Zuchu achafua hali ya upepo. Mambo yamekuwa ni varangati kinomanoma, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. E bwana, siku zote wanakwambia ni ngumu sana kuweza kumsahau yule ambaye ameweza kukupa nafasi kubwa katika jambo lako ambalo huenda ulikuwa ukilitamani kwa kipindi kirefu kuweza kufanikisha, halafu kwa urahisi kabisa ukalifanikisha. Ni ngumu sana. Sasa kilichotokea kwa mwanadada Zuchu na kwa Diamond Platinumz bana ni mazito kweli kweli. Tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram usisahau kabisa tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend tutaconfirm fast, halafu then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Njoo DM tutumie ujumbe wako nini tuweze kukusaidia. Lakini pia kule Instagram waweza kutufollow na follow back. Then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kabisa pia kuweza kututumia, tutakujibu haraka kulingana na ujumbe wako. Bana, as we know, as we know, as we know, as we know, lakini naweza nikasema pia as usual ya Zuchu tunamuelewa sana na tunajua kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vyema tena si kidogo, bali ni kwa ukubwa zaidi. Mwanadada Zuchu ameweza kuonekana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana kasi ya ajabu, lakini pia ni mwanadada ambaye anaonekana kabisa ni wazi kabisa kwamba siku kadhaa zijazo basi atakuja kuwa katika mstari fulani hivi mkubwa ambao pengine wengi hatukutegemea. Unakumbuka kipindi kile cha Zuchu anaimba covers, alikuwa ni dada mmoja ambaye wengi tulikuwa tunaona kwamba ana kipaji, lakini tulikuwa hatuamini kama anaweza akaja kuwa mtu mkubwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia hatukuweza kuamini kama angeweza kuchukua nafasi ya wasanii wengine wa kike kama vile Nandy pamoja na kina Ruby na wengine wengi, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona sasa ukubwa wake ni wa kiasi gani. Sasa jana kulikuwa na issue ya kumhusu Zuchu, as you know kwamba anakaribia karibia sasa katika kile kilele cha kuweza kufanikisha jambo lake la Zuchu Homecoming, na tumeweza kuona listi ya wasanii ambao watakwenda kutumbuiza katika jukwaa lile, lakini pia tumeweza kuona namna ambavyo maandalizi yamekuwa na ukubwa, lakini pia yameweza kuwa na mvuto mkubwa sana. Kiukweli ubunifu ambao unatumika katika kuandaa Zuchu Homecoming ni ubunifu mkubwa sana, lakini pia ni nafasi ya kipekee sana mwanadada Zuchu ameweza kuipata. Yeye mwenyewe kwanza anakwambia kwamba hajaamini kabisa kuweza kufanikisha hiki ambacho ameweza kufanikisha, kwamba hakuwahi kufikiria kama siku itafika ataandaa show yake yeye kama yeye na mambo kukaa poa zaidi. Tumeweza kuona the way ambavyo wengi wameweza kutusua, lakini hawajafikia level ambayo Zuchu ameweza kuifikia kwa haraka, namna ya kuweza kufanya maandalizi ya show binafsi na vitu kama hivyo hapo, kuweza kuwachukua wasanii, lakini pia kuweza kuandaa kitu ambacho pengine wengine walikuwa wanakifikiria, lakini walikuwa hawajui namna ya kuweza kuanza, ataanzia wapi na atamalizia wapi. Kwa hiyo kwa upande wake yeye mwanadada Zuchu imekuwa ni kama bahati kubwa sana. Lakini wengi wameweza kuzungumzia kwamba Zuchu na mafanikio yake ni kutokana na the way ambavyo yupo karibu na Diamond Platinumz, kichwa mwenyewe. As we know kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wana akili sana ya kufikiria, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana akili sana ya kuweza kutenda na kuweza kutamani kufika pale ambapo wanatamani kufika. Diamond tuweza kuona alikuwa na ndoto zake kama vile za kuweza kumiliki gari aina ya Rolls Royce toka kitambo, toka ile ngoma ya Nitampata Wapi mule ndani tumeweza kuona Rolls Royce. Hii inaonyesha vyema kabisa kwamba Ndoto ilikuwa ni ya kweli, lakini mwisho wa siku ameweza kutimiza. Kwa hiyo kutokana kuwa na mtu kutokana na Zuchu kukaa karibu na mtu ambaye mwenye focus kubwa na mwenye kuweza kufanikisha malengo yake pindi ambapo anayapanga huyapigania, basi hicho ndicho ambacho kimeweza kumfanya mwanadada Zuchu aweze kufanikisha kile ambacho ameweza kukitaka katika akili yake. Sasa mengi yameweza kujitokeza, na kama ambavyo tunajua kwamba siku zote tunapokuwa chini ya mtu lazima aweze kufuata masharti na aweze kusikiza kile ambacho yeye anakizungumza. Hiyo ni kawaida siku zote, lakini moja kati ya sifa kubwa ambayo tumeweza kuipata kutoka mwanadada Zuchu ni kwamba ni dada ambaye ana respect sana, ni dada ambaye anaheshimu sana uongozi wake, ni dada ambaye kiukweli anaelewa nini ambacho anakifanya pale WCB. Na hata ukiangalia kwa sasa katika miongoni mwa wasanii ambao wapo pale WCB ambao wanafanya vyema, basi Zuchu huwezi kabisa kumweka nafasi ya pili au ya mwisho au ya katikati, lazima utamweka nafasi ya kwanza. Sina maana kwamba kina Mbosso Khan wafanye kazi Rayvanny sijui Lavalava, hapana, ila mwanadada Zuchu kutokana na Ladies First, basi nafasi yake imeweza kuonekana hivyo kwamba mwanamke kwanza, au sio? Kwa hiyo ameweza kupambana vyema, lakini pia anawakilisha WCB vyema, na hata wengine wakawa wanasema pengo la fulani vipi litazibika, pengo la Harmonize kwa hiyo litaweza kuzibika, lakini mwisho wa siku kutokana na Zuchu alivyoingia pale, tunaweza kuona na kuamini kabisa kwamba pengo la Zuchu, pengo la Harmonize kumlaz, limeweza kuzibwa na mwanadada Zuchu kutokana na the way ambavyo anafanya vitu vikubwa sana. Sasa kucharuka ni kawaida ya msanii, kwa hiyo mtu kama Zuchu labda kuweza kupandwa na hasira za hapa na pale kwa muda mfupi ni kitu cha kawaida sana, na hasa pale endapo kama anakuwa na bishana au kunakuwa na kautofauti kati yake yeye pamoja labda na wasanii wenzake au pamoja na Diamond Platinumz, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ikitokea Zuchu kumcharukia Diamond ni jambo ambalo naweza nikasema ni la kawaida katika kazi, hamwezi mkaenda sawa siku zote, kwa sababu tumeumbwa kukoseana bwana. Kwa hiyo kukoseana ni kitu cha kawaida. Kwa kitu ambacho kimeweza kujitokeza ni Zuchu tu ile hali fulani hivi ya kuweza kutamani kuweza kuachia ngoma ili mambo yakae poa, lakini Diamond Platinumz kaweza kumpa mtihani bwana, akamwambia hapana, rekodi more song, kwa sababu Zuchu ameweza kumtumia songs nyingi sana Diamond Platinumz, lakini unaambiwa kwa mujibu wa habari Diamond ameweza kuzitupilia huko na Nze Zuchu ameweza sasa kutaka kufanya mambo ya haraka imradi jambo likae poa, lakini mwisho wa siku bosi ni bosi na msanii ni msanii, kama ambavyo tumeweza kuona bado wapo katika amani ya kweli, wana enjoy life na vitu kama hivyo hapo. So kikubwa ni kwamba siku ya tarehe 21 mwezi wa 8 pale katika viwanja fulani hivi mjini Zenji pale kutakuwa na show kubwa sana ya Zuchu Homecoming. Itakwenda kusindikiza na wasanii kibao kutoka ndani ya Tanzania bara, lakini pia ndani ya Tanzania visiwani kwa usio. Basi mambo ni mazito kinomanoma, tuzidi kusubiria hiyo siku itakuwaje, ili tuweze kujua nini ambacho Zuchu atakwenda kukifanya. Mimi na imani kwamba atakwenda kufanya kitu kikubwa kinomanoma, kwa sababu moto wa sukari, moto wa nyumba ndogo tunaelewa vyema kabisa. So mimi nataka nikuachie kazi moja tu hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment. Tafadhali dondosha maoni yako, niambie kipi ambacho unataka kumshauri mwanadada Zuchu kuhusiana na WCB, lakini kipi ambacho unataka kumshauri Zuchu kuhusiana na Zuchu Homecoming. Lolote lile mdondoshie hapo chini na imani atakwenda kusoma kabisa. Lakini pia usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tutapatikana kwa jina la King Po underscore TV, so tufollow back, and then kama utakuwa na jambo lolote lile usisite kabisa kuweza kututumia. Oi, hii ni King Po TV, the best quality.